Mashkura majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kusema Sheikh Abdullah hafidhahu Allah ta'ala, ni katika ada yetu ifikapo mwezi wa Ramadhani kuna masiku mawili ambayo huwa nikifanya muhadhara katika msikiti huu, na miongoni mwa masiku hayo ni haya leo au leo na kesho insha Allah taala. Na muhadhara umeshatangulia kutajwa unaozungumzia uchafu wa shudhudh aljinsi, tabia hizi chafu za ushoga na usagaji. Mada hii ni mada kuizungumza kunahitaji kidogo kujikaza, kwa sababu ni mada ambayo yaumiza nafsi sana, maana maudhui yake, lakini hatuna budi kukumbushana, kukumbusha Waislamu, kuikumbusha jamii kwa ujumla. Lakini sio mada ambayo pia yahitaji nguvu sana kwenye kueleza ubaya wake, kwa sababu ni mada ambayo au mambo yenyewe ni mambo ambayo hayakubaliki, yani kimaumbile, achia kisheria, maumbile, kiakili hayakubaliki. Kwa ni kama vile tu tunavyozungumzia uharamu wa kunywa sumu au kula sumu. Yani kula sumu kikawaida, kimaumbile, yani na kiakili ni jambo hata mtu asipoambua dalili, yani anajua ni jambo halifai, lina madhara. Lakini mtu tu anaweza kunywa sumu kwa sababu labda maisha yamemshinda, wengine wanashindwa na maisha. Wako watu wajinga au majununi, mwenda azimu, maisha magumu, anaamua kunywa sumu, anaona labda huko anapokwenda ndio kwepesi, kwa hiyo bora atangulie. Wako wenda wazimu kama hao, wengine wameudhiwa na wanawake, wako maskini wenda wazimu wa wanawake wapo, wauziwa tu na mwanamke, wanawake wote waliojaa hawa, eti enda kunywa sumu, wako. Kuweza kumbushwa ubaya wa kunywa sumu, lakini kwa ujumla kuna matendo au kuna madhambi Yani hayahitaji, ndio maana leo hakuna vitabu vingi, hayahitaji utoe dalili nyingi, kwa sababu lenyewe ni jambo ambalo la kubalika kutokufaa kwake na watu wote, hata hao ambao wanaruhusu, yani hata hao ambao wanalipigia kampeni, ukitazama kiuhalisia sio kama ni jambo wanalikubali. Ndio maana huwezi kukuta hao vinara wa mambo hayo, yeye ana mume wake, kama ni mwanaume ana mume, anabasha, anamshughulikia, huwezi kukuta. Kama atakuwa naye siri, lakini dhahiri haonyeshi kama ana mtu wake atembea naye. Kama ni mwanamke utakuta saa nyingine atembea na mumewe, hana mwanamke ambaye asagana naye atembea naye. Kwa kama vile kuna watu wako nyuma ya hili jambo, na hao wanalifanyia kampeni wana malengo yao. Kwa ni maudhui nzito, kwa maana ni jambo chafu sana, laumiza nafsi, kwa sababu tunao ndugu zetu wameathirika, tunao jamaa zetu, tunao majirani zetu. Ukiwafikiria, ukiwa unawaona, kwa maana katika kuwavuta katika taswira unapata tabu sana. Lakini haihitaji yani vitabu, akwali katika kuthibitisha uharamu wake au ubaya wake. Jambo liko wazi shar'an wa fitra wa aqlan. Tumeamua kuizungumza mada hii. Kwanza ni wajibu wetu kuikumbusha jamii. Tunajua watu wengi wanasema na kila kona, hasa katika nchi yetu na nchi nyingine za jirani au nchi za Kiafrika, ni jambo ambalo linakemewa, watu hawalipendi au wanalipinga sura moja au nyingine. Nasi tuna wajibu katika kulizungumza jambo hili, na sisi kutoa mchango wetu, kutoa mawazo yetu katika kampeni dhidi ya jambo hili. Tumeamua kadhalika kuzungumza kwa sababu pia wazungumzaji wanatofautiana, na mimi katika jambo naamini katika mujtamaa wa Kiislamu, basi watu ambao ni stahiki, watu ambao ni stahiki, watu ambao wanafaa katika mapambano yoyote ya jambo ambalo iko dhidi ya Uislamu ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa ufupi, as-salafiyun, masalafi wao ni cream katika mujtamaa wa Kiislamu, kama alivyosema al-Imam Ibn Taymiyyah, fa ahlus sunna nuqawa au naqawa baina al-muslimin fahum khairu an-nasi lin-nas. Ahlus sunna ndio cream baina ya Waislamu. Ahlus sunna ndio khairu nasi linnasi, ndio khairu nasi linnasi. Ahlus sunna ndio watu bora kwa ajili ya watu. Kwa sisi tunatakikana tutambue mchango wetu na thamani yetu katika mujtama wa Kiislamu. Kisoma historia, Ahlus sunna ndio ambao Wameitetea au wameutetea Uislamu baina almuslimin, sio watu wa bid'a. Baina almuslimin si watu wa bid'a ambao wameitetea au wameutetea Uislamu katika historia ya mapambano yote. Kitazama masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada yake tabi'un walivyosimama katika kuitetea sunna ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aimmatul huda, kisoma historia utaona mpaka wakati tunaoishi aimma ulama wa ahli sunna ndio ambao wameshika zimamu ya kuitetea au kutetea Uislamu. Yanapotokea mawimbi mbalimbali ambayo yatatikisa na kuyumbisha chombo hichi, kwa maana huu Uislamu au ulimwengu kwa ujumla, utaona ahli sunna wana majawabu mazuri, wana maneno ya kusema. Kwa hiyo sisi kama ahli sunna, muomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika sunna, tuna nafasi ya kuzungumza nasi, ndio maana tukaamua kuzungumza. Lakini kwa kuwa pia mimi naamini kwamba ahlu sunna, elimu walioisimamia ahlu sunna ni elimu sahihi baina almuslimin, bali pia mimi naamini ahlu sunna wanawazuoni wao, wanafunzi wao ni watu bright, yani watu werevu, ni werevu. Hilo naamini ni watu bright, ni watu wana akili, naamini hivyo jumla, bila tafsiri jumla. Kwa hata ukisikiliza ulama wa ahli sunna wanapozungumza, huwezi kukuta tanaqud katika mazungumzo yake, ila kama itokee nadir sana. Kina kizungumza mtu wa bid'a aweza kukuta kwenye maneno ya nusu saa na tanaqud 20, na wakati mwingine hawafikishi watu katika solution, utatuzi sahihi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kusema, lakini tumeamua kuzungumza kwa sababu sisi pia ni waathirika wa haya mambo. Yani sisi tunaozungumza kwa ujumla tumeathiriwa na mambo haya katika mujitamaa wetu, mujitamaa wa Kiislamu. Lakini pia huenda ikawa maneno yakazungumzwa na mtu huyu na huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafikisha maneno ya mtu fulani yakawa ndio tiba kwa watu fulani. Kama Waswahili wanavyosema kwamba hujui daktari gani atakutibu. Zahangaiko madaktari wengi, daktari mmoja ndio ikawa sababu ya wewe kupata tiba ukapata ponyo. Kwa huenda Allah akafikisha ahlu sunna wakawa ndio madaktari bora katika kutibu jambo hili au kupambana na jambo hili. Na kwa sababu pia ukitazama jambo hili, sisi tulikuwa tukilisikia na kuliona muda mrefu, na wakati mwingine unashangazwa kuna watu wenye sura ya kidini ndio jambo hili pia walikuwa wakilifanya. Yani kuna watu katika jamii hii yetu ya Kiislamu, kuna watu mambo haya wanayafanya, bali wengine inawezekana ni walimu wa madrasa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaamini kuna watu fulani sio sahihi kwenye kulizungumza jambo hili, kwa sababu kwa sura moja au nyingine tunaona athari zao mbaya na mchango wao mbaya kihistoria katika jambo hili. Nadhani watu wenye akili werevu watakuwa wananielewa, sitaki kusema sana. Jambo la liwat, Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika Qur'an ubaya wake na matokeo au mwisho wa watu waliofanya jambo hili. Kihistoria jambo hili lilitokea kwa watu wa Lut. Lut alayhi salam ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, bal ni rasul Lut alayhi salam. Na kisa cha Lut Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika baadhi ya maeneo amekiambatanisha na kisa au mazungumzo ya Ibrahim alayhi salam. Na Allah ametaja katika Qur'an kwamba Lut historia yake alimwamini Ibrahim, faamana lahu Lut waqala inni muhajirun ila rabbi. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Lut kumwamini Ibrahim, kwa maana Lut alimwamini Ibrahim akakubali dini ya Ibrahim, mbondo mila ya Uislamu al-Hanifia, na baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Lut kwa watu wa Sodom, ambao ni maarufu hata Sodoma watu wasema humu, na Gomora, sijui Gomora mimi sijui, wama haulaha min dairati al-Urdun, na vijiji vilivyoko pembezoni mwa mji huu katika maeneo ya Jordan, Urdun. Na Lut alihama na Ibrahim, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa utume Ibrahim akabakia Palestine, na Lut alayhi salam Allah akampeleka katika mji huu. Watu wa Sodom na vijiji vya jirani walikuwa ni akfari nas, ni watu makafir, ni watu waovu. Na Allah alimpeleka Lut kwa watu wale awalingania, awatoe katika kufru awala, lakini awatoe katika uchafu waliokuwa wakiutenda. Lakini katika jambo ambalo la uovu walikuwa watu wa Lut ambalo halikuwahi kutanguliwa na jamii yoyote minal jinni wal ins, wanadamu na majini, ni uchafu wa wanaume kuwaendea wanaume wengine. Hakuna yoyote katika alalamin aljinni wal ins, kama qala almufassirun, hakuna yoyote katika majini na watu waliotangulia kabla ya watu wa Lut kwa kufanya jambo hili. Walikuwa pamoja na shirki waliokuwa nayo. Wa hadha huwa arrajih, kwamba hawakuangamizwa kwa sababu ya lile tu, lakini mwanzo walikuwa ni watu washirikina. Lakini katika jambo fahisha chafu walikuwa wakilifanya ni jambo hili la kuwaendea, yatuna dhukrana min alalamin wa yaqta'una as-sabil. Walikuwa pia ni watu waporaji, vibaka, kupora watu mali njiani. Wayatuna fi nadihim almunkar, na pia walikuwa katika Maskani zao wanazokaa wanafanya munkar mbalimbali. Lut alayhi salam akaja na da'wa ya kuwaita katika alhanifia, lakini kadhalika akawa anawakataza na machafu wanaoyafanya. Akawalingania Lut watu hawa kukubali Uislamu, kukubali alhanifia, lakini kuliacha jambo hili ambalo hawakuwahi walimwengu wa aina yoyote kulifanya jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sura mbalimbali ikiwemo suratul A'raf, yaqulu subhanahu wa ta'ala: walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nakumbukeni au kumbuka Muhammad Nabii Allah Lut pale aliposema kuwaambia watu wake, nyinyi mnaendea alfahisha, mnaendea uchafu. Fahisha, liwat, zina, meitwa fahisha, ni uchafu. Na ukitazama, sijui naweza nikatumia lugha gani sana nikaeleweka, shirki ni dhambi kubwa kuliko zote, kufuru ni dhambi kubwa kuliko zote. Lakini tizama adhabu ya zinaa, fimbo 100 ambaye hajaoa hajaolewa, au rajm, kupigwa mawe mpaka kufa, ambaye ni muhsan. Liwat adhabu yake ni kuuliwa, alfa'il atendaye, walmaf'ul na anayetendewa. Lakini anayefanya shirki hana had. Kuna fuhsh, kuna kitu uchafu kwenye zinaa, kwenye liwat kuna uchafu, ni dhambi lakini ina uchafu. Tofauti na uongo, ni dhambi lakini haina fuhsh. Hivi sasa takuwa watu wameelewa maana ya fuhsh. Allah ametaja madhambi kwa fahisha, ni uchafu. Nyinyi mnawaendea au mnaendea alfahisha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna yoyote alowatangulia katika walimwengu kwenye dhambi hii. Innakum latatuna arrijala shahwa min duni nisa, nyinyi mwawaendea wanaume shahawatan, kimatamanio au hali ya shahwa, kwa sababu tunajua maumbile, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, wamepambiwa watu bilumum wa bilkhusus wanaume, hubbu shahawati minan nisa'i, shahawa, matamanio ya wanaume imewekwa kuwaendea wanawake. Haya ni maumbile, kaumbwa hivyo mwanamume. Mwanamume matamanio aliyowekewa na Allah ya kiwiliwili ni kumwendea mwanamke, sio mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hakuwekewa matamanio ya kuendewa wala hakuwekewa matamanio ya kumwendea mwanamume, kuwekewa. Kwa jambo hili ni nufra, jambo hili ni mukhalafatu alfitra, ni jambo lenda kinyume na maumbile ya alivyoumbwa mwanamume. Ndio maana Lut akalitaja, innakum latatuna ar-rijala shahwa, hakika yenu nyinyi katika dhambi ambalo halijatanguliwa na yoyote, nyinyi mwawaendea wanaume shahawa, hali ya matamanio, min duni nisa, basi na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu musrifun, watu mlochupa mipaka, mipaka ya sheria Mipaka ya kimaumbile, mipaka ya kiakili. Israfu ni tajawuz alhaddi, nyinyi mmepituka kiwango sahihi, mpaka sahihi wa kisheria, wa kimaumbile na hata akili iliyokuwa salimu. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu, Allah katika surat al-A'raf anasema halikuwa jawabu la watu wake ila walisema akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, watoeni Luti na wale waliomuamini Luti, au mtoeni Luti na atakayemwamini katika hilo, atakayemkubali, watoeni katika mji wenu. Hawa ni watu yatatahharun, ni watu wao wanaojitakasa, wasafi. Lugha ya kebehi, ya kebehi, wasafi hao waambiwa wenyewe, kwa watoeni katika mji wenu, baki yenyewe wachafu. Haya ndiyo majawabu miongoni mwa majawabu waliojibu hawa mabwana kumjibu Lut. Fa anjainahu wa ahlahu illa imra'atahu, tukamwokoa Luti na jamaa zake. Wanasema ahlul ilm watoto wake wawili wa kike, kwa sababu ahli ya kusanya na mke, ndio maana Allah akafanya al-istithna mbele, illa imra'atahu, isipokuwa mkewe, kanat min al-ghabirin, mkewe naye pia alikuwa ni katika walioangamia au waliobakia katika adhabu ile. Wa amtarna alaihim matara, alafu wao tukawaletea mvua maalum ambayo ni mvua ya mawe, mawe yanatoka mbinguni, mawe ambayo yamekuja maalum. Nasema ahlul ilm, mawe yana alama maalum. Jiwe latua juu ya utosi latoka katika dubur, sehemu ya siri. Fanzur, tizama ewe Muhammad. An-nadharu ni kuzingatia, zingatia, tia akilini ewe Muhammad na wafuasi wako kwa ujumla, hebu zingatieni. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, hebu tizama ewe Muhammad namna ya mwisho wa watu wa ovu ulivyokuwa. Mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Tuzingatieni, hii ni suratul A'raf, tunakwenda katika surati Hud. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bilbushra. Nitaacha labda hizi aya sababu zinakwenda majadiliano, bushra iliyokuja kwa mke wa Ibrahim kupata mtoto, lakini mpaka pale Allah aliposema katika aya ya 74, falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw wajaatuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Baada ya woga kumuondoka Ibrahim, kujua kwamba hawa kumbe ni malaika, na bushra ikaja ya kupata yeye mtoto wa kwanza na mtoto wa pili atapata. Ibrahim kwa sababu anamjua Lut, ni katika watu waliomuamini, ni katika jamaa zake, asemekana pia alimuamini, ni mtu wake, ni mtu wa karibu, na amejua huko alipokwenda, sababu huyu alihama na Ibrahim, baadaye Allah alipompa utume akenda kule. Kwa Ibrahim lazima awaulize hawa mitume kuhusiana na Lut, kadhia yake ikoje Lut. Inna Ibrahima la halimun awahun munib. Ibrahim ni mtu, Ibrahim ni halim, ni mpole, ana huruma, mwenye kurejea kwa Mola wake, ni munib, ni mwenye kunyenyekea. Ibrahim aliuliza baada ya kadhia yake kujua habari zake zimekwisha, akawauliza hawa malaika kuhusiana na Lut. Ni halimu Ibrahim.
Vipi jambo anaona sija Lut akaangamizwa Lut. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, hili jambo achana nalo, liache jambo hili. Innahu qad jaa amru rabbika, hakika amri ya Mola wako ishakuja, adhabu ya Mola wako ishakuja. Hili jambo achana nalo, usilijadili tena, usiulize habari hizi. Wa innahum atihim adhabun ghayru mardud, na watu hawa watajiwa na adhabu ambayo adhabu hiyo haiwezi kurudi nyuma. Jambo lishahukumiwa. Walamma jaat rusuluna luta si'a bihim wa daqa bihim dhar'a. Baada sasa mitume kumjia Lut, Luti alipatwa na hali nzito, alidhikika sana Lut kwa sababu amejiliwa na wageni kwa sura ni malaika, lakini wamekuja katika sura za vijana, tena vijana wazuri waliopewa uzuri na Allah. Fitna. Waqala hadha yawmun asib, Lut akasema hii ni siku nzito sana leo. Almufassirun wanasema kwanza wageni walikaa nje ya mji, sababu walikuwa wanajua kwamba walishamwambia Lut akija mgeni yoyote wa kiume lazima tushughulike naye. Kwa wewe tukukataza usituletee sisi wanaume, sio kapokea wageni humu. Pamoja na kwa walituma ujumbe kuzungumza na Lut, wanasema ahlul tafsir ulama, Lut akatoka usiku kwenda kuzungumza nao, mpaka muhakikishia hakuna tatizo wakati wa usiku huu na kadha, watu wamepumzika, wale mabwana wametulia, wale ni mitume hawakumwambia kule, wanasema ahlul ilm. Akaingia nao nyumbani. Kufika nje, ukisoma tafasiri za ahlul ilm, mkewe alipotoka Lut, mkewe akaanza kutambaza habari, kuna wageni watachukuliwa na Lut waja. Kwa hiyo ndio maana wakati wageni wamefika nje hawajaingia ndani, mabasha washafika. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wamekuja kwa haraka, wamehamanika, wamebadilika maskini maumbile. Msikia pana vijana wa kiume wameingia wanaume watatu kule, wamekuja kwa haraka, wanawania kama vile fisi afata mzoga. La ilaha illa Allah. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na Allah anasema kabla ya wageni hawa, huu ndio mchezo wao, wafanya machafu hao. Qala ya qaumi haula'i banati, enyi watu wangu, si hawa wake zenu. Yani maana yake zaujatikum, wake zenu, wala haina maana walioambiwa wazini kwamba banati wazini na wanawake, la, hawa wanawake wapo kwa maana wake zenu, si mnao wake nyinyi, na wameitwa banati kwa sababu wafuasi au watu waliotumiliziwa mtume. Yule mtume anasimama kama ni walii wa watu wale, si hawa wako wanawake. Hunna atharu lakum, hao wanawake ni athar, ndiyo stahiki yenu, ndiyo bora kwenu, wasafi zaidi, ni tahara. Huu mnaoendea ni najisi, wanaume kwenu nyinyi ni najisi. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim anasema atakayemwendea mtu akimwendea mwanamume amenajisika, amenajisika mwendewa, anajisika anaendea, tena wamenajisika dhahiran wa batina. Ndio maana wanapata nufra na kuwa ngumu mtu kuacha, anamwacha mke anakwenda kutafuta mwanaume. Na haya si mambo mageni. Na siku moja karibuni nilikuwa niko sehemu nazungumza na mtu, tulitaja jambo hili Kutoka yule mtu anaambia, bwana umeondoka, pana dada alikuwa kusikia pale duka la jirani. Yule dada shemegi yake aliyomuolea dada yake kafumaniwa na dada yake, yani dada yake kamfumania mumewe, kwa hiyo ni shemegi yake. Dada kamfumania mumewe na mwanaume amfanya. Mtu ana mke, kwa aacha mke amuingilia mwanamume, ndio ile najis, kashanajisika, kuna nufra. Kile alichoumbiwa akiona hakina starehe tena, sio stahiki tena. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, mwanamke na mwanamume, na akampa matamanio, ikawa ni kitu ghariza, ni maumbile. Na Allah hakuacha hivyo, aliwaongoza njia ya wao kushibisha matamanio yao, nao ni njia ya mwanamume kumuoa mwanamke. Matamanio ya mwanamke yatakidhiwa na mwanamume, na Allah akaumba njia mbili, akamuumba mwanamke namna alivyomuumba, akamuumba mwanaume kwa umbile ambalo laendana, lanasibiana na mwanamke. Nadhani mmenielewa. Huyu akapewa sehemu ina uwazi, huyu akapewa kitu cha simama, alafu hichi chenye kusimama chaingia kwenye sehemu ya uwazi, alafu pale kwenye ile sehemu ya uwazi Allah kuna kitu maalum amekiweka, kuna kimiminika maalum, kuna lubricant maalum, kuna liquid maalum ipo, wenye wake wanajua. Mkitangulia tu katika jambo lile, mwanamke anakuwa kwenye ile sehemu ameroa. Ili wewe mwanaume ni rahisi, ndio umbile ulioumbiwa, rahisi kufanya hilo jambo, na ni sehemu ina utamu, Allah ameumba hivyo. Lakini kinyume cha maumbile ni sehemu ya haja kubwa, na wala mikojo ya mwanamke haitoki pale. Ile sehemu ya uzazi mwanaume anoingiza dhakari yake, sehemu ile haitoki mikojo, ile sio sehemu ya mikojo. Labda wengine wasiojua kujua mikojo yatoka pale, mikojo haitoki pale, pana tundu nyingine chini pale ya mkojo. Si kufanya research kama mwanamke, pekua utaona. Wenye wake tutasema, sababu waruhusiwa. Au nyie ndio maona kwamba na yale mahadithi mabovu kwamba ukitazama macho ya nguvu. Hebu tizama haya maumbile Allah aliyoumba subhanahu wa ta'ala. Anasemaje Allah katika surati Sajda? Ahsana khalqa alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah amekifanya kila kitu kwa uzuri, kitu ambacho khalaqahu amekiumba. Wa bada khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mayin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila shay bi ihsan. Ihsan ni itqan, ni itqan. Ahsana kila shay, kila kitu Allah kafanya itqan, kitu ambacho khalaqahu, kakiumba. Allah alimuumba vizuri mwanamke, mwanamke akaandaliwa maumbile yake, mwanamke ni pambo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwanamke ni pambo. Sisi tutulizane. Nywele za mwanamke kunyoa ni haramu. Mwanamke akapewa matiti, mwanaume akupewa. Ndio maana hawa mashoga qabahahumullah, wengine mpaka wapigwa visindano eti wawe na vichuchu, au wengine waeka vichuchu bandia na visidiria. Mwanamke aliumbwa umbile maalumu ambalo lanasibiana na mwanaume.
Ili wanaume na wanawake watimize matamanio na shahawa yao katika njia sahihi nzuri inayovutia. Kinyume cha maumbile, mwanamke na mwanamke wakawa wanafanya jambo hilo, au mwanamume kwa mwanamume, jambo hili ni jambo baya, ni jambo lisilopendeza shar'an, aqlan wa fitra. Hunna atharu lakum, nilikuwa naelezea hapo, hawa ndio athar, wanawake hawa wake zenu hawa ndio athar lakum. Fattaqullaha, muogopeni Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, leo msinifedheheshe, leo msiniadhibu alkhazi, msiniadhibu adhabu ya kimaanawi, leo mtaniweka pabaya kwa hawa wageni wangu, msifanye hivi. Nasaiha latifa ndani yake zina upole na huruma. Alaysa minkum rajulun rashidun, hivi hakuna katika nyinyi mtu rashid, mtu mwenye akili anaweza kutasarrafa aqlan, achia sheria kiakli. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wabtalu al-yatama, au sio, ta idha balaghu an-nikah. Fa in anastum minhum rushdan, sema yatima watoto wadogo hawajakuwa, hawana rushdi ya kutasarraf kwenye mali na kadha. Allah akasema kishafikia kule kubaleghe, hebu wafanyieni majaribu, mpe kidogo hela, haya kafanye matumizi yako, wamjaribu. Mkiona kuna rushd, akili kutasarraf. Salut alayhi salam anasema hakuna minkum rajulun rashid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi, ay min raghaba wa shahawa. Wewe umeshajua, umefahamu kwamba sisi hatuna kwa hao wanawake unaosema wake zetu hao, sisi hatuna haki, yani hatuna raghaba, tuna nasibu, hatuhitaji wanawake sisi. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na wewe wakijua sisi tunachokitaka. Msione hao wakilazimisha watu wa kimagharibi, watu wa kiulaya wanavyolazimisha watu na maneno yao, ukashangaa kama vile wamerogwa au hawana akili. La, watu walioingia katika mchezo huu akili zao zabadilika, wananajisika, hawako tahara hata akili zao. Tizameni, wanamwambia Lut, huyu ni mtume wa Allah, so nyinyi tu wa Tanzania au Waislamu. Wanamwambia Lut, sisi hatuhitaji wanawake, na wewe wakijua sisi tunachokihitaji. Wa innaka la ta'lamu ma nurid. Lut akasema, qala law anna li bikum quwwa, law ingelikuwa mimi nina nguvu. Nasema ahlul ilmi hakusudia kwamba Allah hayupo, lakini ile tuliyosema Lut pale hakuwa hasa asili yao ni kwao pale, labda kupata watu wenzie, au awi ila rukni shadid, wako katika ahli ilmi wasema au bimaana bali mimi narejea kwenye nguzo ambayo ni madhubuti, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kauli nyingi za mufassirun, lakini tufanye hivyo kwa sababu hatuko kwenye kutafsiri hasa. Kwa ujumla tupo katika kueleza hizi kadhia kwa ufupi. Qalu, wakasema ya Lut, ewe Lut, inna, hakika yetu sisi. Hawa waliosema ni wale sasa malaika ambao walikuja ni sura maumbile ya vijana, walikuwa hawajamshtusha Lut. Wakamwambia, ewe Lut, sisi ni rusulu rabbika, sisi ni malaika bana, wajumbe wa Mola wako, tumetumwa sisi. La yasilu ilaika, hawa hawawezi kufika hapo ulipo, hawawezi kufika, hawa wataishia nje, hawaingii hata ndani ya nyumba. La yasilu, kamwe katu hawatofika ilaika. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, nenda. Fa asri kwa maana pia wanasema ila maana ya kwenda usiku, Nenda na watu wako, ahlika, watu wa nyumba yako, wakati wa usiku. Wala yaltafit minkum ahad, asigeuke yoyote katika nyinyi, asigeuke nyuma. Mkitoka yoyote asitazame nyuma, asigeuke nyuma. Illa mraataka, isipokuwa mkeo. Mkeo kwa maana huyo usitoke naye, mkeo achana naye. Innahu, hakika yake au hakika ya jambo ilivyo, musibuha ma asaba, itampata, ni chenye kumpata, kwa maana itampata ile ambayo itawapata hao, adhabu itakayowapata hao jamaa, na mkeo itampata. Inna maw'idahum, hakika miadi yao, wakati wao wa kuadhibiwa ni asubh, ni wakati wa asubuhi. Alaysa as-subhu biqaribin, hivi haikuwa asubuhi ni karibu, yani kwa wakati huu. Istifhamu takriri, kwa maana asubuhi haiko mbali, asubuhi si mbali, wewe toka. Nasema ulikuwa ni wakati wa sahar, wakati tu wa manane, maana yake asubuhi ipo karibu sana, wewe toka. Falamma jaa amruna, ilipokuja adhabu yetu, amri yetu, kwa maana adhabu yetu, sasa huu ni wakati wa kuadhibu. Ja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia chini ya ardhi juu, maana ikageuzwa chini juu. Kwa kiwango gani? Allahu a'lam. Kwa maana ardhi ile ilitekwa ikageuzwa chini juu. Kimfano hii Dar es Salaam, au nyewe mnajua, kimfano mtu anataka sehemu labda aitie tope, pana tope pale, pana maji, atakaye mchanga. Kwa hiyo mtu anaweza kutafuta labda greda akachimbia chini akafanya hivyo. Sasa ikageuzwa, ikachukuliwa ile ardhi ikatekwa chini juu. Anasema ahlul ilmi, kwa sababu ya kugeuza maumbile, kwa sababu jambo ile lilikuwa ni kinyume cha maumbile, na Allah katika adhabu aliowaadhibu ni adhabu ya kugeuza chini juu, kama wao walivyogeuza mambo. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Tizama adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu watu hawa baada ya ardhi kugeuzwa chini juu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mvua. Mvua yenyewe sio ya maji, ya mawe, mawe maalumu yaliyoandaliwa, semekana yatoka motoni, lakini Allah ameyateremsha mawe maalum kama yale walioteremshiwa wale walotaka kuivunja Al-Kaaba. Jiwe likiingia utasinda toka kwenye sehemu ya haja kubwa, na likikupiga tu maana unakufa. Kauli za wanachuoni wengi, tayari ilishageuza ardhi juu chini. Mvua iliyokuja ya mawe baada ya kuwa walishageuziwa ardhi, maanake la ilaha illa Allah, ni kuonyesha Allah alighadhibika sana. Ghadhab za Allah zilikuwa kubwa sana kwa watu hawa. Allah akawaadhibu watu hawa. Mawe yenyewe ni musawama inda rabbika, mawe ni mawe maalum, mawe yana alama maalum. Kila manake yameandikwa majina ya kila mtu. Mawe haya yatoka kwa Mola wako, si mawe yaloviringwa na wanadamu, mtu akatafuta tope za mfinyanzi akaviringa. Ni udongo uliounguzwa wanasema, lakini ni mawe maalum yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hiya min adh-dhalimina biba'id, piga mstari, wama hiya min adh-dhalimina biba'idin. Na hii adhabu, haya yaliowafika watu wa Lut waliokataa nasaha, mawaidha, waliokataa na wakaendelea na matendo yale, Yalowasibu yalowakuta watu hawa, adhabu hii kwa watu madhalim haiko mbali. Wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Kwa hiyo fahamuni, yoyote atakayemaris, atakayefanya dhambi hii, imma awe basha au awe shoga, basi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko mbali. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko mbali. Na Allah anaweza kuita nao, anaweza kugeuza adhabu kwa aina anayoitaka, lakini wataadhibiwa wale ambao wataendelea kulifanya jambo hili. Watu madhalim hawako mbali na adhabu ya Allah, kwa maana waliofanya jambo hili wameitwa ni madhalim kwa sababu wameeka jambo hili au vitendo hivi kwa au sehemu ambayo sio yenyewe. Adh-dhulm ni kuweka kitu mahala sipake. Mwanamume kumwendea mwanamume sio mahala pake. Kwa hii ni dhulma, na wanaofanya hivi ni madhalim, na adhabu ya Allah haiko mbali kwa watu madhalim. Sasa ewe Muislamu, utaona aya tuliyosoma, Allah alimwambia Mtume, tazama, zingatia namna ya adhabu ya watu mujrimun ilivyokuwa. Na Allah hapa anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Tunaambiwa sisi hii Qur'ani ni mwongozo wetu sisi Waislamu hasa, na ni mwongozo kwa watu wote ama. Tujue kwamba adhabu ile iliyowasibu au nyingine aitakayo Allah haiko mbali kwa watu madhalim watakao lifanya jambo hili. Na wala msiwe na wasiwasi, msiwe na hofu ikiwa sisi Waislamu tutaitazama Qur'ani kwamba ndiyo muongozo wetu na ndio tiba yetu, tukaifanyia kazi Qur'ani, wallahi hawawezi kutudhuru, kama vile ambavyo wale watu wa Lut hawakuweza kumdhuru Lut na wale waliokuwa pamoja na Lut. Mwisho mbaya ni kwa watu mujrimuni. Sisi tunapaswa kuzingatia haya anayosema Allah. Tujiweke mbali sisi, tujitakase. Kama mtu ana tabia humu ya kufanya jambo hilo, atakiwa aache mara moja. Atakisikia sauti hii ana tabia ya kufanya hivyo, aache mara moja. Mwenye tabia ya kufanywa, nasallallahu salamata alafia, ambao jambo hilo ukilinganisha na anayefanya ni jambo baya zaidi. Yani mfanywa, kile kitendo cha kufanywa ni kibaya zaidi. Yule anayefanyiwa kile anachofanyiwa ni kibaya zaidi, na yeye ni muovu zaidi kuliko uovu na ubaya wa yule anayetenda. Kila mmoja atakiwa kuacha jambo hili, na wale walioathirika na jambo hili warudi nyuma, na mjue msipokoma, msipokuwa tayari kurudi nyuma, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, adhabu ya Allah haiko mbali kwa watu madhalim. Na mnaona Allah ni muweza, na hao wanaojitia kwamba wao ni mahodari wazungu, hodari, wameendelea, wana teknolojia, lakini inapokuja adhabu ya Allah hawaiwezi tena. Katika watu madhaifu kabisa ni hao jamaa, madhaifu kabisa. Tizama corona ilivyowaua. Ni mpaka mimi najiuliza, hii corona ni maradhi gani hasa? Maradhi gani yani? Siamini nimeelewa mpaka leo. Mambo hivi karibuni watu tena wapita, hakuna kuulizwa cheti cha COVID, wasafiri, watu wafanya umra, watu waenda hija, wale waingia kwenye viwanja vya mpira. Ile zimu iwapi ile ya corona ile?
Lakini tizama ilivyoua wazungu, dhaifu, madhaifu, hawana afya, hawawezi kustruggle katika jambo lolote. Corona imewaua na wakatopezwa, hawana la kufanya. Tizama juzi tetemeko la ardhi halikuwapata makufar, sina maana na uanisha na yaliyopita, lakini tizameni tetemeko lile lilivyoua watu Uturuki na Syria, na tizameni mambo wanaofanya Waturuki. Nchi ya Kituruki ni katika nchi ina uchafu mkubwa sana, na Waturuki kwa kiasi kikubwa wanaopiga vita Uislamu pamoja na dhahiri yao dini, na wanachuki mpaka majina yale majina ya Waturuki. Si huyu Muislamu kimtazame jina lake, wamebadilisha ile lugha kwa sababu asili yake ni Ottoman Empire. Uturuki maana kule pale pana asili ya dola ya Uthmania. Chuki walizokuwa nazo kuna sababu nyingi, sio wakati kuzungumza. Lugha wanaotumia si ya Kiarabu, wamekataa lugha ya Kiarabu. Majina pia, kumsikia Mturuki aitwa Omar, aitwa Bakar ni nadir. Kuna uchafu wa hali ya juu unaofanyika mpaka kubadilisha maumbile. Tizama adhabu ya Allah ilivyokuja. Wengine wanasema sio adhabu, nini sasa? Ile rahma. Ile rahma. Tizama watu waliokufa, nyumba inakatika, magorofa kama ya Kariakoo yakatika, watu wanaona. Na ni ndani ya dakika chache tu, sio kama jambo lilidumu labda nusu saa, dakika 20. Magorofa yamedondoka, watu waliokufa ni wangapi idadi? Adhabu ya Allah hatuiwezi, na Allah ana uwezo wa kuifuta Europe yote, akaifuta Ulaya yote, akafuta Amerika yote. Allah anaweza kuadhibu tu. Wazee, Allah yupo na Allah ni qadir ala kulli shay, Allah ni muweza. Sisi atakiwa tulazimiane na haki na dini, lakini watakaoendelea kufanya uchafu huu wakautangaza, adhabu ya Allah haiko mbali. Mwanamke huyu yalimkuta mke wa Lut kwa sababu alikuwa na khiana. So khiana ya zinaa, la, wanasema hakukhini mumewe kwamba alikuwa afanya machafu. Khiana katika mambo ya dini, kama hivi ana hivi anakwenda huko, bwana yule Lut hivi, wageni kama hivyo walokuja, atoa habari. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Na pia hakukubali ile da'wa ya Lut alikuwa akilingania jumla. Al-Hanifia alikuwa akilingania Lut, ambao Lut alimwamini Ibrahim, kubali mkewe. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika sura Al-Hijr. Vile vile walikuja wageni hawa kule pia, Allah anasema wakafika kwa Ibrahim, wakatoa bushra vile vile. Mwishowe qala fama khatbukum ayuha almursalun, ay ma sha'anukum ma amrukum. Haya, hebu niambieni baada ya haya mna nini? Ibrahim ni mtume, ni Khalilur Rahman, nini nyinyi? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumetumwa tunakwenda kwa watu waovu. Illa ala Lut inna lamunajjuhum ajma'in. Kule unaona Lut alivyoeleza akaambiwa tuachana. Ibrahim kule aliambiwa a'rid an hadha, lakini hapa Allah alimtoa pia. Allah anaeleza kwamba wale malaika walimtoa ile hofu aliyokuwa nayo kwa Luti, akamwambia isipokuwa watu wa Lut tutawaokoa wote, illa mraatahu, isipokuwa mkewe tu. Qaddarna innaha lamina alghabirin. Allah anasema sisi tumekadiria, tushapitisha, tumehukumu kwamba yeye mke wa Luti itampata adhabu, atabakia katika adhabu, hataweza kutoka nje ya mji. Falamma jaa ala Lutin almursalun, walipokuja wale wajumbe kwenye nyumba ya Lut, ali Lut kwa maana nyumba ya Lut pale walipokuja, qala Lut akasema innakum qaumun munkarun, Nyie ni watu wageni, yani sio watu maarufu, yani kwenye macho yangu msiwafahamu. Qalu, bali wakasema bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun, sisi tumekujia kwa yale ambayo hao watu hao yamtarun wanashaka nayo, kuna mambo labda hawana yaqeen, leo tumekujia na jambo. Atainaka bilhaq wa inna la sadiqun, afwan, sisi tumekujia kwa haki na hakika yetu sisi ni wa kweli, hakika yetu sisi ni wa kweli katika yale ambayo tumekuja nayo. Fa asri bi ahlika, nenda na watu wako, biqit'in min al-layli, wakati wa usiku, wattabi' adbarahu wala yaltafit minkum ahad wamdhu haythu tu'marun. Kaambiwa ndoka usiku, kwa maana ugeuke, wape mgongo, uache hichi kijiji, wewe toka, wape mgongo, asigeuke yote katika nyinyi, na nendeni kule mlikoamrishwa mwende. Na tukahukumu kwamba vitimbi, hinda, yale waliokuwa wakiyafanya watu hawa, jambo lao ni jambo lenye kuhukumiwa wakati wa asubuhi. Wakati Allah anaendelea kuwataja hayo akasema, wajaa ahlul madinati yastabshirun. Baada ya wageni kuwepo mazungumzo, wakaja watu wa mji wanafurahi, wana bishara, wamejiliwa na nani? Kumekuja wanaume, habari zishawapata. Kwa kuna aliyotoa habari, watu wakaja tamaki. Usiku ilikuwa, huu ulikuwa ni usiku. Yastabshirun. Qala inna haula'i dhaifi fala tafdhahun, awaambia hawa ni wageni wangu, msinifedheheshe, msinitie aibu. Wattaqullaha, na mcheni Allah, wala tukhzun, msilete fedheha na aibu, msinifedheheshe, msiniaibishe, msinidhikishe leo. Qalu, wakamwambia awalam nanhak anil alamin. Angalia, watu walikuwa jeuri sana, wameshabadilika maumbile yao, hawaelewi chochote yani, sababu hawaelewi hawa wageni. Huyu ni mtume, amenadi yeye ni mtume, hamjui wageni waliokuja ni wa aina gani nyinyi. Wanamwambia hivi, hatukukataza wewe na wanaume? Awalam nanhaka, hivi hatuja kukataza wewe anil alamin, kwamba sisi hatuhitaji wanaume hapa, usituletee wanaume, usituletee watu hapa, hatukataza wewe. Qala haula banati in kuntum fa'ilin, lakini si hawa wanawake, hawa wanawake wapo kama nyinyi mwataka kutenda, kwa maana kuziendea shahawa zenu katika njia ya sheria, wanawake wapo, wake zenu nao, fanyeni mnayofanya. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aliapa na uhai wa mtume peke yake, la'amruka, hakika wao wa ndani ya ulevi, ya'mahun, yataraddadun, hawajui la kufanya. Imma al-kufar, na kusudiwa katika wakati wa bwana mtume, kwa maana imma ni jumla i'tiradhia, au wanakusudiwa wale waliokuwa wakiyafanya haya, wapo ndani ya ulevi. Angalia haya mambo, kuna mambo unajua ni machafu na ukiyafanya athari yake ni kama unalewa, akili ya kupotea, potelewa na akili, haswa mambo ambayo yapo kinyume na sheria, maumbile na akili. Mtu alozoea kuchungulia watu, kula kozi, hebu mtazame akili yake.
Za kuwa ana wake alafu anakwenda kula kosi. Ana mke mmoja wawili alafu anakosi. Sasa kile unachokwenda kukitazama si ndio ukifanye tu na mkeo? Yaani kiakili ya kibinadamu. Sasa una mke wewe. Allah anasema fa akhadhatuhum as-sayha mushriqin, ukawachukua wao kelele wa adhabu. Tunaona adhabu zilikuwa za aina mbalimbali. Walipofolewa macho kwanza, fatamasna ayunahum, walipofolewa macho. Lakini kadhalika as-sayha, ukelele ambao ukelele huo wapofoa masikio, hawezi mtu kusurvive kwa ukelele huo. Tena mushrikin wakati wa ishraq wa asubuhi, aliyakuwa wameingia katika asubuhi wamepambaukiwa. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhi hijaratan min sijil, mvua ya mawe Allah akaileta. Inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin wa innaha lasabil wa innaha lasabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Adhabu haikuwa moja ukizisoma, pofolewa macho. Wanasema Jibril alayhi salam katika wale malaika alikuwemo, mbawa yake aliwapiga kwa mbawa, watu wote wakawa vipofu, wote wakapofuka, kwa hawajui hata wanapokwenda, sababu adhabu imewakuta, hawajui wanakwenda wapi. Na hii kitazama kimfano, kuna wale watu walikuja wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bani Ukli nadhani, kabila la Ukli, wakaja mjini wakapatwa na maradhi, kwa maana pale Madina, wakaambiwa nendeni katika Baitul Mali mkanywe mikojo na maziwa ya ngamia ni dawa. Wakanywa, wakaenda kule wakafanya hivyo, walipopona wakawaua wale walinzi Baitul Mali na wakachukua ngamia na mali zilizoko, hao wajanja ni wao. Mtume sallam akawatuma masahaba zake wanajeshi, wakenda wakawakamata. Fasammara uyunahum, hadithi inasema Mtume akayapofoa macho yao kwa misumari. Sitamsoma Mtume ni rahimu, alikuwa na huruma, lakini katika makamu na maudhi ya shida haihitaji ulaini. Tizama kitendo cha kuchukua msumari ukamtoboa mtu, akatoboa macho yao kawa hawaoni, vipofu kwa msumari aliyatoboa. Akakata miguu yao na mikono kwa kutofautisha, alafu akawaweka katika mawe ambayo yakipigwa na jua yanakuwa ni mawe yanaunguza kiasi waweza ukaweka nyama pale ukageuza geuza pia ukabanika nyama. Wakaachwa pale mpaka wakafa. Na hawa watu walipofolewa macho, watu waliletewa ukelele ukazibua masikio yao, ukelele ukawaangamiza, ardhi iligeuzwa juu chini, ikaletwa mvua ya mawe, mawe yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mawe maalum. Hizi aina za adhabu zilikuja kwa watu wa Lut, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba ndani yake kuna aya, kuna mazingatio, kuna ibra kwa watu wenye kumwamini Allah, kwa watu wanyenyekevu, watu wa kweli. Basi katika tukio hili na kisa hichi na yaliyotajwa kuna mazingatio mtu anaweza kuzingatia. Sio watu wote, ni watu maalum wenye sifa maalum, wakizisikia hizi ayat, wakisoma ayat, wakiona yalowasibu watu wale, basi wanapata mazingatio. Ndugu zanguni, kama nilivyosema, Allah ameeleza mambo haya katika sura nyingi, hizo ni sura tatu, lakini katika suratul Anbiya imetajwa, katika surati Ash-Shu'ara imetajwa, katika surati An-Naml yametajwa mambo haya, katika suratu As-Saffat yametajwa, katika surati Adh-Dhariyat, katika suratul Qamar, katika maeneo mingi katika Qur'ani Allah ametaja kisa cha Lut kwa uslubu na sura mbalimbali ya mazungumzo. Kwa ujumla matendo haya ni matendo machafu. Matendo haya hawakuwahi kufanya katika majini na watu yoyote kabla ya hawa watu wa Lut. Mwanaume kumwendea mwanaume mwenzie. Na bali wana wachuoni wako waliozungumza kuhusiana na wanyama kwamba wanyama kadhalika hakuna mnyama mwanaume anayemwendea mnyama mwanaume. Wako walosema isipokuwa punda na nguruwe. Na ukisoma vitabu kwa ujumla mbalimbali unaona wako waliomtoa punda pia. Wa punda pia, punda dume hampandi punda dume. Na wako waliosema punda na nguruwe. Ni jambo, si jambo kwa maana la nas, jambo la utafiti, na wale matabibu wa wanyama au watu wanaosoma habari za wanyama wana wenyewe wataalamu wanajua. Kenda kama huko mbugani ukutana na wataalamu wanakuhadithia utembo anakula kwa siku kilo 1500. Naambiwa kilo 1500 tembo nakula tani 1.5 majani yale. Anajua mnyama huyu akifanya tendo la ndoa hili sijui awaje, huyu bwana ana meno manne na likingoka halioti tena, ya kesha ndo anakuwa hana nguvu. Wenyewe wanakuhadithia. Kwa hiyo inawezekana wako wataalamu, tunaweza tukawaachia hiyo research, labda wao wamefuatilia kuna mnyama mwanamume anemwendea mwanaume mwenzie. Wako wanaona ni punda na nguruwe, na manyama hayo ni manyama. Hili punda ni najisi, punda ni abladul hayawanati, ni jinyama zito la akili. Ndio maana Allah ametaja kamathali alhimari yahmilu asfara, mathalu alladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Punda nyama zito, akili yake ni nzito sana, najisi, mzito wa akili, haliwi, haramu kula. Punda huyu kihongwe, punda huyu sio punda milia. Punda milia aliwa, na punda milia ana akili. Haya, sio. Kwa hiyo tendo hili ukilitazama hata kwa wanyama jumla ni tendo ambalo halipo. Paka ukimtazama anamwendea paka, lakini paka yule ni mwanamke. Nyinyi mshawahi kusikia paka wakilia, kuna mlio fulani utasema mwanga wanga. Ukiona paka alia namna ile ujue pana mwanamke huo usiku. Ukitoka lazima pana paka wawili au watatu, si vinginevyo paka halii mlio ule. Ule kama mlio kwamba mbona kama mtu. Ukitoka kuna paka jike au paka jike na dume, lazima wefanya research. Akilia vile manake ana matamanio kwa ataka kumwendea kwa ima yule mke paka agoma, hajakaa sawa. Kwa huyu bwana pale naona atia kidesi sasa.
Pana paka mwingine dume yuko ataka kuingilia kati amuharibie kazi. Paka majongoo yapandana, dume la mpanda jike. Mbuzi dume la mpanda jike. Haya ukiyatazama ni maumbile ya viumbe wenye matamanio kwa ujumla. Na ikitokea kama kuna wanyama basi ni shudhudh, lakini aghlab au maumbile walioumbwa hata wanyama hawa ni dume na jike. Kwa hili ni jambo ndugu zangu ni chafu. Nadhani muhadhara wetu una siku mbili, na watu wamefunga. Leo tutaona kwa ufupi baadhi ya njia zinazotumika au sababu ya kupelekea uchafu huu katika jamii yoyote. Jambo la mwanzo ni udhaifu wa imani katika jamii hiyo. Ndio maana unaona Lut ukisoma saizi ayat alikuwa anawahusia fattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ikikosekana, taqwa katika mujtama, tukikosa watu wenye kumcha Allah, kumwogopa Allah, wenye hofu na Allah, sisi mujtamaa wetu utakuwa mujtamaa mchafu. Na mnajua taqwa haiwezi kuja bila ya ilmu ya dini. Hakuna mtu atafikia daraja ya takwa bila ya kusoma akajua takwa ni nini na mambo gani anamfikisha mtu katika takwa. Iman dhaifu, kutokuwa na hofu ya Allah, kutokumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kukosa kumcha Allah, kusausha Mungu. Hii ni sababu kubwa ya mwanzo inayopelekea watu kwenye matatizo yote kwa ujumla na kwenye janga hili bilkhusus. Na tizameni jamii yetu ilivyoandaliwa. Sisi tunaishi katika jamii kwa kiasi kikubwa kama wapagani. Hii jamii ukiitazama, cheni nyie watu mnaoswali, mnaoingia msikitini, hebu tizameni hawa ndugu zetu mtaani, ni watu hawana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kipimo cha kutokuwa na hofu ya Allah, tizama shirki ilivyozagaa katika jamii. Watu hawajui shirki na madhara yake, kwa mtu atakaa motoni milele. Tizameni jamii hii, watu wengi hawaswali. Tizama wewe familia yako, inawezekana baba yako haswali, inawezekana mama yako haswali, inawezekana watoto wako haswali, inawezekana mkeo haswali, inawezekana dada yako haswali. Itizameni jamii. Inawezekana nyote ni Waislamu, mmezaliwa Waislamu, lakini watu hawana time na dini na wameandaliwa kuwa ni materialist. Sababu Mtume aliandaa kizazi chenye kumwogopa Allah. Si maana watu hawakosei, lakini tizama kiwango cha hofu waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu kwa sababu ya ilmu waliokuja nayo, Qur'ani alikuwa akiwasomesha. Qur'ani inawatakasa. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah amewaneemesha waumini kwa kuwapelekea mtume, mtume anawasomea aya za Allah, mtume anawatakasa, wayuzakihim, az-zaka ni utakaso. Liwat, ushoga, matendo haya ni fuhsh, ni fahisha. Mtume alikuja na zakatu nafs, mtume alikuja na tazkia ya nafsi, kuitakasa nafsi kwa kuwalingania watu, kuwasomea watu ayat.
Kuwasomesha kitabu na hikma, maana sunna. Kiwango anafikia moja katika masahaba, anateleza, anazini, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimamishiwe hadi. Amezini, ameteleza, amezini, lakini pamoja na kuzini, hofu aliyokuwa nao ya Allah, anakuja kwa Mtume atakaswe, apigwe mawe, afe. Angali tubia baina yake na Allah ingelisamehewa, lakini ile kiwango cha hofu ya Allah, anakuja anataka kutakaswa, apigwe mawe afe, na akapigwa mawe akafa. Sisi tuna wajibu wa kuwasomesha watu kitabu, kuwasomesha sunna. Tumepigwa vita Waislamu kwa kiasi kikubwa, tukaacha Qur'an, tukaacha sunna, tukaacha elimu ambayo ndio itazalisha wacha Mungu, elimu ambayo itazalisha watu wenye hofu na Allah. Anayesoma shule hata afikie na degree 100, kwa ile elimu tukaingia darasani, kaandika notes, kapewa lecture, kafanya hivi, hawezi kufikia hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna watu wachafu, tuna watu ni materialist wanaotazama ni dunia tu. Sasa wao tayari ni watu hawana hofu ya Allah, ni wao ni materialist, ni watu wa dunia, wako tayari kuikandamiza dini, kuwekea mguu dini kwa sababu ya dunia. Nao wakaleta hizi colonial education, waka introduce ndani yake element mbalimbali. Ndio hichi kizazi kama cha kipagani mnachokiona. Wengine wakartadi, kama kule kwetu kuna makabila ya Kibondei na Wasambaa, Wabondei na Wasambaa. Makabila haya mawili ukiyatazama, watu wengi au makabila mengi, jamii nyingi ya hawa au makoo nyingi za hawa Wabondei na Wasambaa, waweza kuta kuna Wakristo na Waislamu. Uongo kweli? Mmetaja hayo so Wadigo na Wasegeju si kwa sababu ya ubaguzi, yani ndio uhalisia. Wadigo wamertadishwa juzi, wengine kule Pate, baada ya wazungu kwenda wakaanzisha viskuli. Kwa tutafika pia katika njia wanazotumia viskuli, vinasari. Hata kule kwetu Pangani kipo Choba pale katika mji wa Choba, kaja mwanamke wa kizungu kaanzisha. Sisi tukisema kwa vile watu wana njaa bure, tena elimu, mzungu atoe elimu bure, lakini yule mama wa pale Choba sio mwenyewe mdhamini. Mdhamini wa ile shule ni bwana, jina lake nalijua, ni shoga, kaolewa. Siku ya harusi yule mama mwenye anasimamia ile shule ya Pangani pale ile Choba hiyo nawaambia, yule mama pia kahudhuria harusi ya bosi. Alafu watu wa elimu na watu wa serikali nitafuteni. Si mashughulika nyinyi sasa hivi. Si watu mawapa tu hawa, wasajili tu mashule. Eti mzungu kaenda kwenye kijiji atoe elimu bure. Mzungu ataraji, yani kafir nakusudia, sio mzungu Muislamu. Hawa hawatarajii thawabu. Wana mpango gani wa elimu bure hii? Mimi mpaka nina wasiwasi kama si hayo ambao ndo sasa ndio kweli, basi mimi nilikuwa nikiwaza au pale kwenye kile kijishule amegundua madini kwa usiku wa chimba alafu enda nayo. Si bure hawa. Wazungu hawana roho nzuri bwana. Na nyie mnajua huo ukoloni walikuwa wafanya nini? Wazee wetu tuambua walikuwa badilishana dhahabu na nini na mkate. Oh, walikuja huku kutafuta raw material, si area for investment, juu vitu gani, na mna walivyonyonya haya mabara, namna walivyochukua mali, namna wanavyoharibu hii jamii kila sehemu. Huko Uarabuni, nchi dhaifu za Kiarabu, wanavyoingia na kuchukua mafuta, watengeneza mijibomba waipeleka huko mafuta. Hawa watu wezi, hawa watu ni wabaya, hawana kheri. Hivi vishule wanavyoanzisha hivi wana jambo. Kwa narudi kule nimetaja hiyo Wabondei na Wasambaa, sio kwa sababu bwana mbaguzi. Ndio uhalisia, kwa sababu watu wa pwani kule, ile pwani ya ukanda wa pwani walikuwa wanaitwa wamishonari, wamisheni, wazee wetu wasema. Kwa wazee walikuwa wapeleki watu skuli, kwa maana si wazee wetu kama bango wajui kusoma wala kuandika.
Kusoma na kuandika Kiswahili hajui, lakini kaoa, kazaa, kajenga kibanda. Kiswahili yani ile Kiarabu, atia saini ya Kiarabu kweli. Na mimi nimekuta hiyo ile Kiarabu Kiswahili, lakini sio hichi Kilatini. Ukuta barua basi kwenye mkoba babangu ipo. Kila nilivyojitahidi nihifadhi, sio imenipoteaje. Kumbukumbu. Sasa makabila ya Wasambaa ndio makabila yalikubali na yana historia. Ukitazama Ukatoliki uko Sambani ndio umekita, ndio makao makuu kule katika mkoa wa Tanga. Na Wabondei walipokubali, ndio maana kuna Wakristo na Waislamu familia moja. Hawa walikuwa na malengo wakati wanakuja wanatawala hizi nchi. Kwa hii elimu hii inarudi kwenye elimu. Wengine waliosoma mwisho wakartadi kabisa, na ambao hawakurtadi wakabakia ni Waislamu, lakini wengi wao wakabakia Waislamu wa majina. Ndio hao mnaowaona kina Fatuma Karume. Nimemtaja kwa sababu yeye katika vita dhidi ya ushoga yeye asema atatetea, ndio tumemtaja kwa sababu sasa hivi tuna mapambano dhidi ya ushoga. Mtoto wa Unguja, wazee wake Waislamu, lakini huyu amesomeshwa sehemu tena anataja angalia, huyu lazima sisi tumtaje kwa vyovyote. Nasallallahu salamata alafia. Anataja sijui Waislamu, haya ni mambo yabakia msikitini. Iko sauti yake. Mimi sizungumzii Waislamu kwa mambo ya msikitini. Mimi nipo katika human rights, haki za binadamu. Wewe unaijua haki ya binadamu? Wamjua alomuumba mwanadamu? Huyo mwanadamu wewe unamtetea, wamjua alomuumba ambaye ndo ana haki zaidi, ndo kiumbe chake. Amekataza hayo, wewe utakumtetea mwanadamu? Alomuumba mwanadamu, historia wanadamu waliofanya hayo, alimwangamiza ardhi juu chini, huyo alomuumba mwenyewe. Wewe leo waweza kumtetea mwanadamu? Wewe wampenda zaidi mwanadamu kuliko Allah alomuumba? Ndio hao Waislamu mnaowasema walioandaliwa wana muziki. Ukizama renki ya wanamuziki wakubwa ndio hao kina Diamond, sio kina Nasibu, sio kina Alikiba, kina Harmonize, hao ni Waislamu asili yao hawa. Lakini tazama wanachokiwakilisha nini? Wanavaa macheni mwanaume, herini ameweka kwenye sikio, vaa bangili za mikono. Kuna mwingine nimemwona mwimbaji sikio kapaka hina, piko kapaka piko. Mara amevaa nguo unaona chupi. Hichi ni kizazi kimeandaliwa na wanakeza kujisifu tu watu wa Kigoma na nini, wanaona watu wengine kila kitaja mimi kwetu Kigoma. Kwa vile mna historia ya Uislamu. Sasa ndio haya. Hawa wawili wasanii hawa ni watu wa huko. Historia yao ni Waislamu. Wazee wao ni Waislamu. Kigoma ni kweli huko Ujiji na kadha ina historia ya Uislamu, lakini ndio waliosimama ni watu miongoni mwa watu waliotengenezwa, wamekuwa kama wapagani. Mwezi wa Ramadhani wanachezea watu, wanatoa macheni, wanatoa herini, wanatoa hivi, ifanya mtu akuta kavaa kilemba, kavaa hivi, asaidia saidia mara enda msikitini. Baada ya Ramadhani wamkuta mtu amerudi katika nini. Unawasilisha katika jamii yako wewe mwanaume unapovaa cheni, mwanaume umevaa herini, haya ni matendo au haya yanahusu wanawake. Wewe mwanaume nini unamaanisha? Anayekuona na wewe mwambiwa nyinyi ni vioo vya jamii, wajifundisha nini? Serikali itanabah, watu wa BASATA tanabahini, tanabahini. Wasanii ndio kwa kiasi kikubwa wanaosambaza, wanaochochea ushoga kwa yale wanaoyafanya kwenye jamii. Si wasanii wa mziki tu na comedian hawa kina Joti hawa. Sisi tunafanya pia research, wana michezo ya kuigiza, mtu kalipiwa na mwanaume alafu baadaye mwanaume anakuja na mafuta ya mgando. BASATA fuatilieni, Joti kaigiza mchezo huo. Mnamaanisha nini na jamii na watazama hawa? Kwamba yule jamaa sasa kaja amuonyesha Joti, Mafuta ya mgando si umekula, umelipiwa, umekubali kulipiwa. Kwa kuna mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando maana yake kila mtu anajua tafsiri, maana yake yule bwana atakamlawiti kwa nikupake ya mafuta nipake na ume wangu nikuingilie. Eti huyu ni msanii anatangazwa, BASATA inapitisha michezo hii. Watu hawana huruma na jamii, na kwa sababu waliopewa hizi mamlaka hawana hofu ile ya Allah, washaandaliwa hao BASATA na wengineo, muudhamuhum, watu hawana hofu ya Allah. Watu wanatazama ni mali tu, hawajali atakayepotea shauri yake. Kuna yule mwigizaji mwingine anaitwa DULLYVANI, mimi nawataja na wakenda mahakamani, mimi najua wanasheria wa Kiislamu wapo na watu wela wanazo, yani humu watu wa kunekea wakili wapo bila wasiwasi. Yule DULLYVANI, tizama anavyo act, ni mwanaume lakini michezo yake yote ana act mwanamke na kulegeza pua na kujipodoa, na ndio maana amekuwa affected hata akiwa hayupo katika, yani hayupo katika kule kuigiza, akizungumza pia unajua ashaathirika, melegea, kitoka sauti yake unaona hii sio sauti ya shabun kizungumza. Wapo kina Juma Lokole ndio kwenye kipindi cha WhatsApp, ni mwanaume akiongea unajua kabisa huyu hayuko perfect. Mwanaume huwezi kuongea hivi, mwanaume akiongea unajua. Hatuzungumzii sauti nyembamba, sauti yake hivi, tunazungumzia sauti nyembamba ya mwanaume ikitoka ajulikana, sauti kama mwanaume ana sauti nzito ajulikana, huyu ni akiongea anaongea kama mwanamume. Huyu akitembea wamjua huyu anatembea kama mwanamume perfect. Na akiwa na matatizo akienda tu najua huu mwendo sio mwendo sahihi wa mwanamume, there is something wrong. Jua tu. Akicheka tu vile, mara mtu acheka kabinua midomo, mara vidole kafanya hivi, unajua pana kitu. Hivi ni vitu wameumbiwa wanawake. Wanawake ndio wanakatika katika. Hawa wapo kwenye vipindi vya redio, wanawasilisha nini katika jamii? Wanawakilisha nini katika jamii? Jamii inapata ujumbe gani kwa watu hawa? Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba wameandaliwa watu kuwa ni wapagani kwenye sekta mbalimbali, wanamuziki wako, wasanii, kwa maana wa kuigiza, makomedian hawa wanaiga michezo ya kuigiza ya kuchekesha, na nyanja nyingine kuna watu wamepewa hizo nafasi za kiutawala, za mamlaka, wasimamie mambo. Wengine wana majina ya Kiislamu lakini wameandaliwa kuwa ni materialist, hawana hofu. Na haya mnayoyaona katika ulimwengu, si katika ushoga tu, majanga yote tunaona. Juzi pale ripoti ya CAG, si vibaya sio kusema, kwa sababu rais mpaka amefikia kusema ni stupid. Billions of money zimeliwa. Watu hawana hofu ya Allah, maisha ni magumu, hela kuna watu wanazitafuna, na mtawala hawezi kusimamia kila kitu. Ndio maana ana wasaidizi, ana wizara, ana wakuu wa mikoa, ana madisi wakuu wa wilaya, ana wakurugenzi, kuna watendaji ili wamsaidie. Watu wanakula hela za umma, hela za miradi. Ni dhulma, kwa sababu watu hawana hofu, jamii ina survive. Sikwambii huku, urudi kule Zanzibar, ripoti ya CAG iliyopita tumeiona, ambao wale mawaziri ni Waislamu, wale waliopewa zile mamlaka hivi hivi Waislamu. Kwenye comment ukisema kuna watu wengine angalia tena wana simda bwana, comment mule CAG ametaja mbele ya Rais Mwinyi milioni 200 zilitolewa saa ngapi zikaingizwa huko, kuna kampuni hewa iliyolipa. Wote waliosimamia mambo haya ni Waislamu, ni Waislamu. Ni nyinyi mmekosa hofu ya Allah. Maisha ya ndugu zenu ni magumu, serikali yatenga bajeti iwasaidie ndugu zenu, nyie mwana.
Kuna wakati wanatoa malalamiko, unaona wala sio sawa, malalamiko ya uongo uongo tu. Kwa hiyo tumetengenezewa wapagani ambao hawakurtadi, wabakia watu wana mavumbi ya dunia, hawana hofu ya Allah. Kukosekana hofu ya Allah ni sababu ya janga la ushoga. Na ndio maana mambo haya hata yapo katika jamii za Kiislamu yetu, kwa sababu ya kukosekana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ambayo inaathiri maumbile yako, wallahi huwezi kumwendea mwanaume mwenzio. Yani itokee ndo akulazimisha, yani ile maumbile, unastarehe nini? Unastarehe nini? Yani wewe unaweza kuwa umeoa mke tu, kama Allah anampa mtihani mke, anaweza akampa maradhi yule mke akafubaa, basi yule mke tu unaweza pia kumuingilia ikawa tabu. Yani huoni, yani kaifa tanam, yani unaona watonono, yani waneemeka vipi? Mwanamke tu anaweza akabalika, labda akapata maradhi mtihani, labda hivi, utakuta ana mke miezi 6, madamu mke aumwa vile alivyo, hawezi kumtamani. Seuza unamwendea mwanaume mwenzio, hakupewa maumbile ambayo yanasapoti shahawa yako. Mtu mwenye hofu ya Allah unamshika mwanaume mwenzio mgongo, mwanaume mwenzio sengine ana madevu nini yani? Ana nini mwanaume mwenzio? Ana kitu gani? Alafu ukiona ile zakari yani usikii kinyaa. Na wewe mwanaume unakwenda kukubali mwanaume mwenzio anakuingilia. Ndio maana nilisema baadhi ya ulama wakawa wanasema kwamba huyu anaingiliwa haendi peponi, aliyataja al-Imam Ibn al-Qayyim, kwa sababu ya ule ubaya ulioko uliokithiri kwa mtu ambaye anaingiliwa. Unakubali vipi mwanaume? Itokee labda mitihani ulilewa, mfano itokea watu wakukufanya kwa nguvu, lakini baada ya hapo, baada ya kuona akili zako, ndio iwe ni tendo lako, kwa sababu ulitendewa kwa bahati mbaya au ulitezwa nguvu, mathalan ikrah. Sauza mtu anakubali, ndio inakuwa ndio maisha yake, ndio style yake. Yote kukosekana hofu ya Allah. Na hofu ya Allah, ndugu zanguni, itatengenezwa katika jamii kwa elimu ya dini. Ni lazima tuhuishe sasa elimu ya dini. Serikali ni lazima iweke sasa vipindi maalum maskuli vya dini na visimamiwe na watu madhubuti. Sababu serikali sasa itafuta solution, ndio tunatoa ushauri. Kule shuleni wale watoto ambao watoto wetu wasoma maskuli kama haya ya serikali, dini haithaminiwi. Yule mwalimu mkuu ndo apiga vita dini. Elimu ya dini haithaminiwi. Kila Ijumaa tena saa 6 kamili ndo kuna kipindi cha dini. Sasa shehe gani atakwenda saa 6 ajiandae kwenda Ijumaa au aje shule? Kwa kuta ile saa 6 watoto wachio wacheza, wenye akili ndo hao waondoka waenda swali Ijumaa, eti ndo kipindi kwenye timetable ya headmaster ukiingia ofisini ndo pana kipindi cha dini. Achezea watu wewe. Nyewe mnachezea watu. Halafu mnataka watu wa dini pazeni sauti, dini mmeikataa. Ndio maana watu wote waliopitisha mambo haya ni watu ambao ni watu wa demokrasia. Nchi zote zilizokubali mambo haya ni nchi za kidemokrasia. Hakuna nchi hata moja ya Kiislamu au ya Waislamu iliyokubali jambo hili, hakuna. Bali kuna adhabu mpaka za kifo. Na wao ndio wanapiga vita, ndio wanazunguka wanashawishi dunia, na sisi nchi maskini ambao tumekubali demokrasia, lakini ule Uafrika wetu tunaona hili jambo haliendani na tamaduni zetu. Tunashawishiwa tukubali, tuheshimu mikataba, tuheshimu haki za binadamu. Kwa tuliandaliwa mapema tukaipuuza dini.
Watu wakawekewa ratiba, mtoto hata akitoka shule hawezi kuisoma dini vizuri akaelewa. Saa 10 ndo atoka, au saa 9 au saa 8:30. Mtoto kachoka kwenda madrasa masaa mawili karudi. Mara kuna tuition. Mara siku hizi watoto wote walala shule. Watoto tu darasa la 7, sijui form 2 hivi walala shule mpaka saa 6 za usiku. Mpaka mimi najiuliza, huyu atoka asubuhi aje saa 11, alafu saa 1 aenda zake shule ambao wasoma mpaka saa 5. Hichi ni kichwa cha vipi? Hichi kichwa gani? Alala saa ngapi akapumzika vizuri huyo? Na nini wanasoma hasa cha maana? Masomo gani ya maana ya masaa yote hapa? Mwashughulisha watu, wameiacha dini na jamii imekubali kuachishwa katika dini. Watu hawana haja ya madrasa, walimu wa madrasa hawana maana, wanasomesha dini hawana maana. Dini ni sehemu ndogo tu ya maisha. Wallahi sitopata tabu, yani miji ya Kiislamu, miji yetu sisi, adhana watu waswali nusu safu, nusu safu, watu wote ukitazama 99% wamezaliwa humu Waislamu. Hawa watu wako wapi hawa? Hawa watu wametengenezwa. Watu wametengenezwa, wamekwenda maskul, vijana wanarudi wanavaa suruali vipande. Kwenda form 6 wanarudi unawaona kabisa wana stars. Elimu hii ya maskuli ikatengenezwa ikiona ni kitu kina thamani, na kwa vile kuna lugha ya wale wazungu wakaonekana wazungu na wana thamani. Elementi nyingi zikawekwa ndani ya mitaala ambayo hatima yake ni kuwafanya watu wamekuwa ni materialist, hawana hofu. Kimfano ukisoma katika general study kwa wale wanaokwenda form 5 na form 6, huku chini kuna civics, ndio democracy inasomeshwa, liberty. Kwenye democracy kuna freedom, mtu ana uhuru bwana, anasomeshwa. Tena ukimpata mwalimu ndo naye kashakuwa shoga, atambaa. Kwa sababu walimu wengine wako, kwa sababu hata hiyo serikali sasa labda ianze sasa hivi, yani haina assessment ya maadili kikweli kweli kwa walimu, kwamba huyu ndo mwalimu endelea watoto enda wafundisha. Hamna. Bora tu alifaulu akaomba maombi kachaguliwa ualimu basi. Headmaster utamwambia bwana badilisha kidogo hizi nguo na nini. Vaa vizuri. Na akija mwalimu pia avaa kanzu, ataanza pia mbona bwana unajua mambo ya dini na nini. Yani yule mwenye kanzu ana maadili, atalea watu pia azogomwa. Kwa ukienda katika general study pale pana democracy, pana mambo ya religion, pana nini? Philosophy, pana mambo ya human rights. Anaandaliwa mtu huru wa kuishi, uhuru wa kuabudu. Mtu anaweza kuishi anavyotaka madamu hajavunja sheria nini? Nchi. Alelewa mtu sheria ya nchi tu ndio utakiwi kuvunja, so sheria ya Allah alokumba. Tumewalea watu, watu wamelelewa. Hawa jamaa walituweza. Ndio maana juzi Mwakyembe, yule Mwakyembe amefikia anasema demokrasi gani upumbavu? Demokrasi tushaisomesha mashule, ishawakolea watoto. Tushasomesha human right, tushasomesha freedom, tushasomesha liberty to live as you wish. Tunaweza kuishi unavyotaka, una freedom. Tumesomesha watu. Watu wakawekwa mbali na dini, hawana hofu ya Allah, kwa sababu democracy manake ni hukumu za watu, mambo yanayotungwa na watu. Is a government of the people, for the people, by the people. Ndani yake kuna freedom of expression, kuna freedom of worship. Mtu anaweza kuabudu anachokitaka tu, na uhuru mtu aabudu anachotaka. Ndio tunasomeshwa hivyo. Kwa hata kama ni Muislamu yupo analelewa pale. Kuna kitu kinaitwa diversity and equity and inclusion, DEI. DEI. Diversity, people are different. Watu wanatofautiana. Unafundishwa watu wanatofautiana, ima kwa misingi ya dini, mitazamo, homoni, kujisikia. Mashoga yanaandaliwa hapo, wanaandaliwa watu waovu hapo. Uweze kuona kama kipengele kidogo, lakini Should be treated equally. Watu lazima wahudumiwe, wapewe huduma sawa, hata kama wana tofauti zao. Kama ni shoga usimnyanyepae, ndio haya. Tumewasomesha watu, watu washabobea, jamii ishaandaliwa. Lakini kuna kitu kinaitwa inclusion. Maana yake ni kuinclude watu. Watakiwa watu wote wakusanywe, sibaguliwe. Na hii ni mikataba ya kimataifa. Sasa wallahi haya masomo ni hatari sana, na nitafika kwenye solution. Tumefikia wakati bwana Anuari lazima tuanze shule ya kisalafi, sababu sisi pia hatusemi kwamba hatutaki watu wa maengineer, hatusemi hivyo. Tuhitaji pia madaktari. Hatusemi watu wote wasisome au watu wasisomeshe. Maulama wamesema hatuwezi kuwaachia kwenye haya mashule matawuti au makufaru wakawa wanasomesha hali ya kuwa watoto wetu na jamii yetu wako wanaosoma. Lazima tupate pia walimu Waislamu wanaokwenda wakapambana kwenye haya mashule haya ya serikali. Hatuwezi kusema kwamba bwana wewe salafi mbona unaenda fundisha pale shule ya msingi ile. Wewe watakiwa salafi ujitambue, mchango wangu nini? Hatuwezi kuwaachia watu waovu, ndio hao wengine mashoga. Lakini imefikia wakati tuwe na shule zetu. Hatuamini tena. Yani asilaumiwe pia mtu akisema simpeleki mwanangu shule hizo zenu. Asilaumiwe. Kwa na misaada hiyo inokuja, sabuni hizo Colgate hizo, kuna dawa za mswaki zenye homoni za kike huko kwenu zinaletwa na wazungu. Kwenye hizi shule zenye Uislamu hizi za Islamic si rahisi. Kidogo watu wana nafuu, lakini zaja huko kwenye hawa mashule ya Kayumba ambao ndio watoto wetu maskini wasoma. Mtoto aje akapewa dawa mswaki, nimepewa shule. Kumbe ndio leo tutagundua zina mahomo. Ndio mtoto mwisho akuwa ona tu ataka cheze rede tu. Huyu vipi mwanangu? Mara ataka kukaa tu na dada zake. Kwa hatuamini tena. Imefikia wakati Waislamu waamke, hatuamini tena. Na juzi wazazi wameitwa mashuleni, yani wenyewe sasa wametopea. Huu ni wakati, this is advantage for Muslims. Hii sasa hivi ndio advantage kwa Waislamu, kwa sababu wao wenyewe wametopezwa, hawajui la kufanya. Sisi lazima tuamke. Nitaishia mimi hapa. Kwa tunazungumza sababu kubwa watu kukosa imani ya dini, kukosa hofu ya Allah, kukosa takwa, na sababu kubwa inopelekea haya ni ilmu ya dini. Watu wakathamini Uislamu, wakathamini mafunzo yao, na watu wameandaliwa kuipiga vita elimu hii ya dini. Kwa ni wajibu wetu kusoma, kufanya juhudi, kufanya dawa, kuanzisha mashule. Yawezekana kabisa walimu wa kisalafi, vijana waliosoma wakasomesha geography, wakafika sehemu hii sio sawa, jua halizunguki nini, jua it is stationary, so kweli, huru kabisa. Kwa sababu sisi tuna kitu tunataka watu wafikie, sisi pia tunahitaji watu kwenye jamii, lakini sio lazima kuna vitu wafundishwe, lakini madamu vimewekwa tutaka tupate watu wavizindue. That is Islamization of knowledge. Lazima hii elimu hii tuisilimishe au tuisalafishe. Salafi pale aliosoma vizuri anasema no, hii nadharia ya kwamba the sun is stationary and other bodies revolve around the sun haiko sawa, kwa sababu Allah anasema washamsu tajri limustaqarrin lahu. Salafi anatoa pale. Kwa hii nadharia batili. Are we together? Vijana wanasema yes, nakwenda mbele. Tufikie huko. Na sisi masalafi nasema hivi kwa sababu sisi kwa kiasi kikubwa ndio kama nilivyosema ndio cream ya hii mjitama. Tusianzishe mashule kwa sababu ya kutafuta hela, sio biashara. Kama kuna kiwango cha kuwekwa kiwe ni kiwango cha kuendesha shule, tulee watoto wetu. Haiwezekani tukalelewa na watu wengine mashoga au wengine wasagaji. Kuna walimu ni wasagaji, wao ni wasagaji na ndio walimu wa mashule, tuwajua sisi. Sasa tunapeleka watoto wetu, tuna dharura gani? Tuna ulazima gani? Na sisi tutaweza kutengeneza mjitamaa wetu.
Hapa Dar es Salaam nyinyi masalafu mwaweza kutengeneza shule zaidi ya moja na ikasimamiwa na masalafu na mambo yakaenda. Basi hata kama kutakuwa kuna mapungufu, tutakuwa tunakwenda kwenye kanuni ya akhafu nini adhararain. Kama kuna madhara makubwa na madogo, tuliendee hili lenye madhara madogo kuliko hili lenye madhara makubwa. Tunaishi katika ulimwengu huo, na wanawachuoni wameulizwa na wamejibu. Wameulizwa na watu wa Ulaya kuanzisha maskuli, wamejibu tena wanachuoni wa kisalafu. Tufikie tuamke huko huko, tutakwenda sisi tukatie tauhid huko, aqida salafia huko, tutasomesha, tutazalisha watoto masalafi, mainjinia, madaktari, masalafi. Tufikieni huko. Naktafi bihadha. Kesho sehemu ya pili tutaendelea na sababu, na tutafikia kuyataja madhara na tutafikia kutaja solution, nini tufanye biidhnillahi taala. Leo tumezungumza sana hizi ayati ili tuweze kuzingatia. Kesho itakuwa muhadhara mwepesi, tunaorodhesha, alafu pia tunaweza tukatoa nafasi ya watu kutoa ushauri na kuzungumza, kwa sababu lengo tufikie sehemu sahihi. Muda umekwenda sana, wengine watu wakaa mbali, tusameheane kama kidogo tumecheleweshana. Barakallahu fikum. Lakini najua watu wa Dar es Salaam tu wengi wanafuturu, yaani hata kama hakuna muhadhara za kukutana naye tu, vipi, sisi tutakuja mjini. Mara nyingi watu wanakula daku, ile nature ya huu mji tu ulivyo. Ila wale watoto wa Mamwinyi wa Ilala ndo hapa hapa na Sheikh Abdallah wanaingia, lakini mtu anaishi Kisemvule hata akitoka saa 10 hapa satafuturu kwenye dalalala.